Tena Mungu wetu atujalie uchaguzi wa amani.
Travel safely. And again, our God, to enable us peaceful elections.
Uchaguzi wa amani.
Peaceful elections.
Sisi ni waombaji sisi.
We are prayerful people.
Mwamuzi ni Mungu.
The judge is God.
Waombaji, mwamuzi ni Mungu.
We are prayerful. The judge is God.
Hata tujapoombea mtu, si kwamba tumempa guarantee, tumeomba kwa Mungu.
When we pray for one, not that we've guaranteed him, we pray to God.
Mwamuzi ni Mungu.
The judge is God.
Maana waweza kutaka kitu wewe, lakini kumbe Mungu hajataka uwe nacho saa hiyo.
Because you can seek something, but God has not wanted you to have it that time.
Si tunaomba, mwamuzi ni Mungu.
We are praying, the judge is God.
Waweza kutaka ufanye kazi fulani, kumbe sio Mungu aliyekupangia, ni tamaa zako.
You may be willing to do something. Maybe God never planned for you. That is your lust.
Lakini watu waomba Mungu mapenzi yake yatimie.
But you normally pray God, His will to come and pass.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana yeye ndiye anajua tangu hujaumbwa Mungu anakujua, na hujatoka tumboni yeye alikujua, na ulipotoka tumboni kila mmoja na maisha amepangiwa, atakula kwa lipi na ataishi kwa kazi gani.
Because the one who knows, before you are created, God knew you. Before you came out of the womb, He knew you. And once you're born, everyone was planned the life he'll live. Which work will he do?
Kutaka umetaka kweli, lakini tena useme Bwana akipenda.
You are willing truly, but again say God willing.
Mimi nimetaka niwe na cheo kile na madaraka yale, nipate kazi ile, lakini si kama nitakavyo.
I've wanted to have this title and this rank and get this job, but not as I will.
Bwana, mapenzi yako yatimie.
God, may your will come to pass.
Haleluya!
Hallelujah.
Bwana, mapenzi yako yatimie.
Lord, may your will be done.
Ndio tunawaombea, lakini mwamuzi ni Mungu.
That's why you pray for them, but the judge is God.
Haleluya!
Hallelujah.
Yeye ndiye anajua viongozi wa kufaa taifa hili ni akina nani.
He's the one who knows the leaders to benefit this nation.
Mungu atupe uchaguzi wa amani na kutupa viongozi kutoka ngazi ya chini mpaka ya juu walio wa mapenzi yake, kutoka ngazi ya chini mpaka juu.
God to give us peaceful elections and give us leaders from the juniors to the level who are of his will. From the lowest level to the highmost level, the Lord to give us leaders who are of his will, to give us peaceful elections and peace after elections.
Bwana atupe viongozi walio wa mapenzi yake, atupe uchaguzi wa amani na amani baada ya uchaguzi. Ashindwaye akubali kushindwa, kuwe amani wakati wa uchaguzi.
Whoever is defeated to conquer, peace during elections.
Tena baada ya hayo yote tunaomba amani kila pembe ya Kenya, amani iweko.
And again after all that, we pray for peace all over Kenya. Peace to be there.
Tumuombeni Mungu tena kwa bidii.
We pray to God diligently.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Atuokoe Mungu wetu na kila lisilofaa, kila lisilofaa katikati yetu, katika taifa zote, kila neno lisilo la kufaa katika kanisa lake na katikati ya wanadamu.
Let him save us, our God, from all not worthy. All not worthy. In our midst, in all the nations, all not good in his church and in the midst of human beings.
Bwana Mungu wa mwanzilishi atuokoe na kila neno lisilo la
The Lord God of the founder to save us from all not good
atupe amani, kila lisilo la amani.
and give us peace. All not of peace, the Lord to save us from it.
Bwana atuokoe nayo, atuokoe nayo, tupe amani, tupe amani, tupe amani.
To save us from it and give us peace and give us peace and give us peace.